Sidhani.
Unaogopa hapo ukipiga inaweza kaa si kama umeumbuka wewe.
Amna, sidhani kwa hilo swala, ila mara nyingi inakopo inatumika.
Naomba mpigie tu tuangalie kama inatumika au la.
Sawa.
Haya bwana Zungu, naona na wasiwasi. Sasa sisi tunachotaka tuone anapiga kweli. Weka loud. Sema patikani.
Sasa hizi labda itakuwa inapatikana, sio kishaanza kwa jioni. Halo.
Halo.
Mambo.
Poa, habari?
Salama. Unaongea na Zungu hapa.
Mambo moto.
Watajaribu kumpigia tena.
Piga tena.
Labda itakuwa mtandao. Halo.
Halo. Naongea na nani?
Unaongea na Zungu? Dalila. Kwa kusema kweli, ni kweli Dalila mimi alinikuta na mwanamke. Alinikuta na mwanamke. Tupo ndani. Ndio kosa kubwa sana nilomkera, afu naye alikuwa hapendi hivyo vitu.
Na yule mwanamke kweli alikuwa kwenye mahusiano na wewe?
Kabisa, alikuwa katika mahusiano na mimi.
Unaonekana mstaarabu sana Zungu.
Ndio kama ni shetani tu, ni mistake ambayo imetokea.
Bwana, leo sasa tumerudi, tumeamua kukutana na Zungu wa Dalila, na mara mwisho tulikuona kwamba Zungu ameumia, ameumizwa na Dalila, kapigwa na aliumia hapa kwenye juu ya jicho hapa, maeneo haya hapa. Aliumia, lakini sasa hivi yuko shwari. Ina maana ni kama wiki tatu hivi.
Ndio.
Muda gani toka tukio lile limetokea?
Kama wiki 3 au mwezi mmoja ulioisha.
Ni mwezi tuseme.
Ndio.
Sasa tunataka tufahamu kilitokea nini, kilijili nini, na kwa sababu watu waliona ukimya na tukasema lazima tufuatilie. Na Husna alikataa, akasema wewe ndio chanzo na wewe ndio ulisababisha mpaka umepigwa na wewe ndio ulikuwa na makosa. Sasa tunataka tuhakikishe wewe ulisema yeye ndio ana makosa na sio mwanamke kabisa ambaye hafai katika jamii. Tuliweke wazi hapa kilijili nini na nani mkorofi, yote umeamua leo mpaka umeamua kuongea tena, ina maana kuna vitu unakuja kusawazisha na kuviweka sawa.
Kwa kusema kweli, mimi napenda tu kuwa mwazi. Bwana, katika mahusiano yangu mimi na Dalila, mimi ndo mwenye makosa. Na leo ni kwa tunataka niseme ukweli. Namtafuta Dalila kokote alipo, nimuombe msamaha. Yaishe, turudiane kama zamani.
Kidogo umeshangaza, ni wewe ndio mwenye makosa yapi? Tuweke sasa, tuambie ulikosea nini kwa Dalila
Ni changamoto tu za maisha. Sio katika maisha, yeye mwenzangu alikuwa na wivu, sasa mimi sisi bado vijana. Kwa kama ujana fulani hivyo kwa watusumbua bado. Kwa sababu nimerudi tena nyuma nikajiangalia nikasema mimi ndo mwenye makosa ya nini? Boto nirudi nikamwombe msamaha mwenzangu.
na vitu ambavyo ulikuwa unataka umrudishie, ufunguo wa gari, baadhi ya kadi sijui za benki, umemrudishia
Hapana, bado sijamrudishia
mwezi wote huu?
kabisa. Mimi sijakutana naye bado. Yaani mwezi wote pia niko katika harakati za kumtafuta Dalila, ili tukae chini tuongee yaishe, lakini bado sijakutana naye mpaka sasa hivi.
Na familia inaongeaje hichi kitu ambacho labda wameona pia, labda vitu ambavyo mnaongea na misukosuko iliyotokea, kupigana, ugomvi,
Nadhani familia, mtu yote anayejua familia, kuna wale wanaosema achana naye, kuna wale wanakuambia tu yaishe. Ni vitu kama hivyo vya kawaida. Kwa mimi katika moyo wangu nimesema tu bora tu nikae nimtafute Dalila, nikae naye pembeni, tukae chini tuongee, mambo yaishe, kila mtu afanye tuwe wote pamoja kama zamani.
unakumbuka lakini ambacho ulikiongea nyuma?
Nakumbuka ni kama ile ilikuwa ni hasira tu. Ni hasira. Na moyo wangu ushurudisha nyuma. Leo niko tayari kukaa na Dalila hata sasa hivi hapa. Nipo tayari kumwomba msamaha toka kijana naye hapa.
Unahisi nikimleta Dalila au Dalila akisikia hiki kitu ambacho leo nakiongea kwamba umeamua labda kumsamehe au labda tatizo la hivyo vitu ambavyo anavitaka virudishe mali zake?
Hapana, sio vitu. Mimi mwenyewe nimeangalia nyuma jinsi nilivyokuwa naishi na Dalila tokea tupo kabla hatujaanza kutokea tupo katika mahusiano, kabla hatujaanza kutangaza ndoa. Tulikuwa tunaishi vizuri.
katika upendo na furaha, ila tu ni mistake tu ndogo ambazo zimejitokeza ndo mpaka sasa hivi tukaja tukagombana mimi na Dalila. Ila mimi mwenyewe nimesema niko tayari kumwomba msamaha Dalila, turudiane kama zamani.
Kuna kitu gani ambacho labda kimekufanya kabisa ni yani usema ah, sawa mimi hebu ngoja nisahau hivyo vitu vilivyotokea nyuma, ingawa labda nimetoa maneno machafu sana kwa Dalila, watu wamemchukia. Unajua watu wamemchukia kwa kile kitu ambacho umekiongea.
Nimeona mimi na Dalila, kwa Dalila ni mcheshi sana. Anapenda muda wote kwa na furaha, na nilivyokuwa naye nilikuwa tunaishi kwa furaha, kwa amani. Sasa nikajiona ya nini nitokea nimegombana na Dalila, vile vitu kuna vitu fulani kama vimepungua. Yes, nimevimiss. Kwa ndio maana leo hii namtafuta Dalila kokote alipo, nimwombe msamaha, turudiane tuwe kama zamani. Lakini najihisi kabisa hata mimi mwenyewe naona kama nimeshapungua tayari yani. Yeah.
Mbona kama unanenepa bwana?
Hamna, sio kweli. Sio kweli. Kama kasa napungua. Sio mwili wangu kabisa.
Haya bwana, umefanya jitihada zozote za kumtafuta labda huyo Dalila?
Nimefanya jitihada zote, naona kama bado zinagonga mwamba. Watu wengine wananijibu Dalila hayupo Tanzania. Kuna wengine wananijibu sijui hataki. Kwa vyote bado na mimi ni yangu kubwa nikutane mimi na yeye.
Kwake umeenda?
Kwake nimeenda, ila tu nilishia tu mlangoni. Zaidi ya mlinzi kunizuia kuniambia hayupo madam. Mpaka leo bado. Sasa ila ndo nipo katika harakati za kumtafuta.
Basi mimi inabidi nifanye jitihada, au unasemaje?
Au utakuwa umenisaidia sana.
Kweli?
Kabisa.
Mbona kama sio Zungu wewe ambaye siku ile nilikuta siku ile umeumia na ukatoa maneno ya kashfa sana. Leo hii yani upo tayari mimi kufanya jitihada zozote nimpate Dalila?
Mimi nakuomba, niko chini miguu yako, nitafutie Dalila kote alipo, hata unikutanishe naye tuongee madi yaishe.
Unaweza kumpigia simu sasa hivi labda kama inaita au
Kwa sasa hivi ukimpigia simu, simu yake ile haipatikani. Unajua anakuwa sana ipo busy kwa mida kama hii. Kwa hiyo sana sana simu yake inakuwa usiku sana inakuwa inapatikana. Sasa hizo unasikia tu inatumika hivi. Unajua yule mtu wa business nyingi.
haya au kakublock.
Sidhani.
Ogopa hapo ukipiga inaweza kaa si kama umeumbuka wewe.
Hamna, sidhani kwa hilo swala, ila mara nyingi inakopo inatumika.
Naomba mpigie tu tuangalie kama inatumika au la.
Sawa.
Haya bwana Zungu, naona na wasiwasi. Sasa sisi tunachotaka tuone anapiga kweli. Hebu tuonyeshe kabisa hiyo namba. Au una salio?
Anapiga.
Tumsikilizie. Ukishaipata hiyo namba tuonyeshe huko kwamba ndo wenyewe. Yaani jina tuone kabisa ni wenyewe.
Sawa.
Haya sasa tuonyeshe sasa. Tumekwambia tuonyeshe hiyo namba kwamba ndio mwenyewe.
Namba ndio yenyewe hii hapa.
Yaani kweli yenyewe ni Dalila. Haya sasa mpigie.
Sawa sawa.
Weka loud. Sema patikani.
Sasa hizi labda itakuwa inapatikana. Sasa kishaanza kwa jioni. Hello.
Halo.
Mambo.
Poa, habari?
Salama. Unaongea na Zungu hapa.
Mambo moto.
Tujaribu kumpigia tena.
Piga tena.
Labda itakuwa mtandao. Halo.
Halo. Naongea na nani?
Unaongea na Zungu? Dalila. Kakata.
Unahisi ni mtandao?
Hapana, sasa hapo sijajua sasa mwenyewe kama kakata au kama mtandao, sijajua.
Zungu naelekea umemkosea sana Dalila.
Kama nilivyokuambia nyuma ni changamoto.
Kwa hata mimi mwenyewe
Na ni mara ngapi unampigia labda anapokea na kati?
nampigiaga sometimes nakuwa busy, sometimes ndio hivyo nakuwa pokei. Yes, ndo kama hivyo.
Ukimpigia kwa namba tofauti?
Kwa kusema kweli sija kumpigia namba tofauti. Yeah.
Hebu ngoja nijaribu hapa na mimi nimpigie kwa namba yangu tuone, tumsikie anasemaje. Ataniambia nini labda kwa nini apokei, na simwambii kama nipo na Zungu. Simwambii kama nipo na Zungu hapa. Nataka nimpigie. Haya, namba nimeipata hapa ya Dalila. Ya, na hii hapa kama inaonekana hapa, inaonekana vizuri. Dalila hii hapa. Hii hapa Dalila. Pigia ngoja. Sikilize. Sikilize. Oh, mambo vipi Dalila?
Halo. Poa, niambie rafiki yangu.
Safi za siku.
Ah, za siku namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Upo?
Nipo, umenisusa?
Mishemishe za hapa na pale.
Eti eh?
Eh, vipi lakini?
Safi, vipi mahusiano yanaendaje?
Ah, mahusiano namshukuru Mungu. Siku zinaenda.
Haya bwana, mimi nafurahi bwana ukiwa unaendelea mambo yanaenda vizuri.
Eh,
Sasa
eh,
mara mwisho kuwasiliana na mwanaume wako ni lini?
mwanaume wangu gani?
Ambayo ibidi ufunge naye ndoa Zungu.
Na no, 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 no. Ngoja nitakutafuta sio muda mrefu. Nakupigia.
Bwana Zungu kuna kitu sio bure. Kwa nini ukishaongelea tu habari za Zungu inakuwa hivi?
Na ndio maana nikasemaje, nakuomba unitafutie Dalila, nikae chini nimwombe msamaha, tufanye maisha. Hata mimi najua kama yupo busy sana na kazi zake na biashara zake, ila mimi namtafuta kwa hali na mali Dalila, nimuombe msamaha, tufanye kama yaishe, turudiane kama zamani, maisha yaendelee. Ila mimi ndo nimemkosea Dalila, so yeye, mimi ndo nimemkosea Dalila. Hata watu wasiojua wanasema sijui Dalila mbaya, sijui Dalila na nini, sijui sio kweli. Mimi ndo nimemkosea Dalila. Na naomba jamani mumsamehe.
Hebu tuambie kwanza hilo kitu kosa ambalo kubwa ambalo wewe unasema umemkosea na sio yeye. Hebu tuambie, tunyooshe sasa hapa maelezo.
Kwa kusema kweli, ni kweli Dalila mimi alinikuta na mwanamke. Alinikuta na mwanamke, tupo ndani. Ndo kosa kubwa sana nilomkera, afu naye alikuwa hapendi hivyo vitu
Na yule mwanamke kweli alikuwa kwenye mahusiano na wewe?
kabisa, alikuwa katika mahusiano na mimi.
Unaonekana mstaarabu sana Zungu.
Ndo kama ni shetani tu, ni mistake ambayo imetokea, nimejifunza, na haitakuja kujitokeza tena. Kwa ndio maana naomba nije kukutanishwa na Dalila, nimuombe msamaha, kama atanisamehe sawa, turudiane tuishi kama zamani
Bwana, kwa vile Zungu anaomba tumkutanishe, na sababu ya kuomba kukutanishwa sio kwamba kwa nini anakuja kwenye media anaomba hivyo, kwa sababu tulishatangaza jambo jema kwenye media, walitangaza wenyewe, walijiproud kwamba karibuni, yani soon ndoa yao inafungwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima haje kuomba hapa, kwa sababu ndio sehemu sahihi na sehemu ambayo walishatoa mambo yao, maono yao ya mbele kwamba wanakuja kuoa soon, lakini mambo yakawa yameingiliana.
kabisa. Na hata hapa hapa ndo nilipotoa maneno ya kashfa, maneno ya dharau kwa Dalila. Ndio maana hapa hapa nimerudi tena kuja kumwomba msamaha Dalila. Yeah.
Hebu labda muombe tena msamaha kwa kutumia hii, kwa kukuona, akikuona hapa labda, kwa sababu lazima mimi ninapoongea naye nimwambie kabisa kitu hiki kimeendelea hiki na hiki, na nia ya kukupigia muda ule tulikuwa kwenye interview, kwa sababu ajui labda nimempigia vile nilipo kwenye interview.
Mimi kikubwa hasa namuomba tu Dalila msamaha kwa yale mambo yote niliyoyafanya.
Angalia hapa mbele ili akuone kabisa.
Naona kabisa upo kwenye msisitizo.
Nikaomba Dalila msamaha kwa mambo yote niliyoyafanya na hata kuja kujirudia tena na tena. Dalila nisamehe kwa huko kokote ulipo. Nakupenda sana Dalila.
Rudia tena.
Nakupenda sana Dalila. Sitokuja kurudia tena uchafu wote niliofanya mbele yako. Haitakuja kujirudia tena.
Hiyo ulimkosea mara moja au mara mbili?
Ndio maana kwamba shetani sio mara moja. Ni kama mara mbili hivi, mara tatu.
Huyo shetani mara mbili mara tatu kosa usilijue.
Ndio maana nikasemaje, ni shetani tu. Kama Dalila ataniona, anionee huruma, nadhani yeye ni mwanamke. Na wanawake siku zote wanasifika kuwa na roho nzuri na roho ya hekima. Kwa naomba Dalila msamaha, anisamehe. Haitakuja kujirudia tena.
Unajua amekasirika sana. Kwani akizungumzia, tukikuzungumziaga tu kuhusu wewe ni yaani tukianza kukuzungumzia kuhusiana na wewe anakuwa ni mtu wa kupanic na roho ya kuwa na jaziba sana, kwa sababu nadhani alikuwa hategemei vitu kama hivyo ambavyo vilitokea, yani vitu ambavyo ulimfanyia, na ndio maana labda alikuwa na hasira sana. Lakini natumaini tutakaa tutaongea naye wiki moja, wiki siku mbili tatu, mambo yataisha, si ndio?
Kabisa. Hata mimi nina imani na hiyo.
Sababu una imani anakupenda.
Na imani kabisa ananipenda Dalila, hata mimi mwenyewe nampenda na anajua. Anajua kabisa na mimi nampenda. Yes.
Unawapa nini labda ujumbe gani vijana au wanaume ambao wapo kwenye ndoa zao? Sawa, lakini pia hawatulii kwenye ndoa, wanapita nje pia, yani wanachepuka, wanafuata wanawake wengine pembeni, wanatembea nao, wanasahau majukumu pia nyumbani kwao.
Jamani, nawashauri kama umeamua kuoa, umeamua kukaa na mtu, tulia naye nyumbani, mpange maisha. Msio walukaluka mara hapa leo hapa kesho pale, inakuwa sio vizuri. Hata Mwenyezi Mungu hapendi hiyo kitu. Ndio iko ninachotaka kuhusia.
Haya bwana, Zungu ni maneno machache ambayo leo alitamani kushare na sisi na kutuambia. Mimi nikajua kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa upande wake, lakini kumbe kikubwa ambacho anakuja kutuambia ni kuhusiana na kuomba msamaha. Na tujue sasa kama Dalila hatakubali huu msamaha, hatakubali kwa hiki kitu ambacho labda Zungu ameamua kufunguka, kwa sababu aliongea vitu vingi. Na moja ambao nakumbuka hapo nilikuwa navuta kumbukumbu kwamba kitu gani ambacho ulikiongea kibaya, lakini ulisema ukimkuta nyoka pale anapigwa na Dalila anapigwa pembeni, basi wewe utamsaidia nyoka lakini usimsaidie Dalila.
Ni jaziba zote ni hasira. Ndio maana nikaongea katika kauli kama zile. Ila itakuwa sio kweli, kwa itakuwa sio ungwana ya kumwachia mtu ambaye nilikuwa na share naye penzi, nikamsaidia mdudu nikamwacha yeye, inakuwa sio vizuri. Ile zilikuwa ni hasira na jazba. Ya Dalila nampenda sana
Hapo umetisha kwenye penzi. Nadhani watu watakuwa wameenjoy.
kabisa.
Haya bwana, sasa tutakifanya kitu cha ungwana. Hata watu ambao tunafuatilia na tunatazama hiki kitu na huu mkasa ambao ulitokea kidogo kati ya Dalila na Husna, Husna Dalila au Zungu, mta comment hapo chini au mtatoa ushauri wote au mtamsaidia hapa Zungu asamehewe, yani mtamwombea msamaha. Mkiandika kitu chochote kizuri kitakuwa ni big up sana, kwa sababu mliandika vitu ambavyo vya ajabu sana, au mliandika comment ambazo ni mbaya pia zikamjaza hasira nyingi pia Dalila kuhusiana na jinsi alivyoongea Zungu na nyinyi jinsi mlivyo comment, basi Dalila ikabidi akawa amezidi kukasirika kuhusiana na vitu ambavyo na nyinyi mnakuwa mnashawishi kwa namna moja au nyingine katika comment. Yani jaribuni kucomment kidogo, comment mzuri. Kuna kitu cha mwisho cha kuongea hapa sasa hivi Zungu?
Hapana, kikubwa haswa naombeni mniombe msamaha kwa Dalila.
Haya bwana. Kuna watu wanatoa machozi kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya mapenzi, kuna watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Lakini Zungu anaamua tu kuweka wazi. Anaamua kuweka wazi. Hautakuja kujinyonga kwa ajili ya mapenzi.
Kwa Dalila inaweza ikatokea labda akinikatalia. Inaweza ikatokea akinikatalia, maana Dalila nampenda sana. Na sijawahi kupata mwanamke kama yule katika maisha yetu tulikuwa tunaishi. Tulikuwa tunaishi kwa raha, kwa furaha na upendo. Afu leo hii tukuja kugombana, mimi nakuja kuomba msamaha, akaja Sijui itakuwaje, labda yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Haya, ngoja tujue kinachoendelea. Tutamtafuta Dalila kwa hudi na uvumba, kwa sababu tumempigia hapa na nyewe mashuhuda. Alianza kumpigia Zungu mwenyewe, lakini hakumjibu vizuri, hata kumjibu kabisa. Aliposikia tu ni mimi ni Zungu, kakata. Lakini na mimi nilivyoongea naye kuhusiana na, tukawa tunaongea vizuri tu, lakini tulipokuja kwenye swala tu la kumuulizia Zungu, basi anakuambia yupo na busy na kazi zake. Kwa hiyo nitajaribu kumtafuta kwa njia nyingine, nitamfuata kwanza nyumbani tujue tunaongea naye vipi ili mambo tuwaweke sawa. Alafu then tutawakutanisha pamoja kati ya Dalila na Zungu, tujue kama wameshakubaliana na wanaendelea kwenye mstari ule ule wa kutafuta ndoa, wa kutafuta suluhisho la ndoa, ndoa yao itafungika lini tutajua tena hapo. Lakini na imani tutakuwa na jambo zuri na jambo jema kwa Dalila na mwanaume wake.